Wa Bwana.
Amina.
Ni Herode. Shida kabisa ni Herode. Shida kabisa ni Herode. Hata kama mtaji wako umekufa, ujue ni Herode. Kabla hujaanza mwingine, lazima umshughulikie Herode. Haleluya.
Amina.
Kabla hujaanza wazo jipya, kabla hujaanza vitu vipya, lazima kwanza umshughulikie Herode. Kwa sababu ulizembea ukujua kwamba Herode anatafuta kumuua mtoto aliyezaliwa kwako. Herode anatafuta kumuua na akafanikiwa kumshughulikia. Pengine kama ni biashara iko hohe hahe, iko hoi. Kama ni ndoa imechoka kabisa, yaani umekata tamaa. Kama ni afya umetamani kujiua. Kama ni majaribu umetamani usiishi tena. Kama ni huduma umetamani kuacha hiyo huduma ukimbie. Ni kwa sababu hukujua ni Herode. Ungejua ni Herode, ungemshughulikia Herode. Unamfahamu yule bwana wa kuitwa Isaya nabii? Alitabiri kwa miaka 5. Ni mtumishi wa Bwana. Hakuwahi kumuona Bwana. Kwa miaka ngapi hakuwahi kumuona Bwana. Lakini siku Uzia alipofariki, mfalme Uzia, ghafla Isaya anamuona Bwana. Haleluya.
Amina.
Humuoni Mungu kwenye mambo yako ni kwa sababu Uzia yupo. Ni kwa sababu Herode yupo. Amina, watu wa Bwana.
Amina.
Sasa Herode ni wa kushughulikiwa. Na bahati mbaya Herode huyu sio pepo. Maana hapa wengi mnashughulikiwaga na mapepo, mashetani na wanyonga mashetani. Herode sio shetani. Is a man. His title is a king. Huyu Herode ni mtu na ana cheo cha ufalme, ni mtawala. Haleluya, watu wa Bwana.
Amina.
Kija hapa mimi nakupa ufahamu tu ujue. Unaweza kushughulikia mashetani kama uwezavyo. Mapepo mahaba yanatesa ndoa yangu. Mapepo kuna wakina Herode. Labda watu wa theology leo wangetaka wakudanganye danganye, wakwambie unajua Herode ni roho ya Herode, ni roho ya Herode. Mungu hakuua roho ya Herode. Ni Herode mzima mzima ameenda ili Yesu aje kwenye kusudi. Ili uje kwenye kusudi, kuna Herode mzima mzima anatakiwa aende. Haleluya, mmependeza. Mimi nawaeleza ukweli. Mimi sikuchambulia hapa, unajua alizaliwa mwaka gani Herode, nakwambia hivi. Kuna watu wakina Herode. Unaona unaanza kitu anatokea kwa nyuma. Unajua. Si ushtuke tu. Lazima Herode aende kwanza. Kama umepata wazo la biashara, lazima Herode aanze kwanza. Kama ulishaanza jambo fulani ambalo unaona sasa limechoka, limekuwa sehemu, mimi nakujulisha kuna Herode hapo. Na njia ya wewe kuendelea na kustawi, kuishi kwenye hilo wazo lako, kuishi kwenye hiyo kusudi lako, lazima Herode afariki. Muombeeni rehema.
Mungu apendezwi na kifo cha mtu muovu. Kwani si angetubu sasa? Ni kweli Mungu apendezwi na kifo cha mtu muovu kama hataki kutubu. Huyu ni Herode, lazima aende. Kama unataka kumuona Mungu, kama unataka kuishi kwenye kusudi, kama huyo mtoto aliyezaliwa kwako unataka aishi, utembee kwenye kusudi, lazima Herode aende. Unaanza kukumbuka wimbo kichwani mwako, muombe adui yako aishi miaka mingi, ili utapofanikiwa ajionee kwa. Herode aombewi aishi miaka mingi. Herode hatakiwi kuona mafanikio yako, kwa sababu yeye hatopenda kuona mafanikio yako. Haleluya.
Amina.
Wewe unafikiri Herode anapenda kuona mafanikio yako? Kwani hayajui? Amejua kwamba mafanikio yako ni ya namna gani kupitia hiyo biashara uliyoifanya. Amejua kwamba mafanikio yako ni ya namna gani kupitia hao watoto ulionao, kupitia hiyo huduma ulionayo. Amejua kwamba kuna jambo kubwa. Sasa wewe unamwombea Mungu aendelee kuishi miaka mingi ili aje kuona atakapofanikiwa. Ameshajua ya mbele kabla ya nyuma. Alishajua kwamba Yesu tena zaidi alichojua kwamba ndio anakuja kuchukua nafasi yake. Yaani yeye alikuwa ni mtu mwenye heshima kwenye familia, akagundua wewe unaenda kuchukua heshima kwenye familia mliopo. Anashughulika kuwa hiyo heshima. Anashughulika kuwa hiyo heshima. Anajua yeye ni mama mkwe, sio mama mkwe wako. Ni mama mkwe wa yule mtu ambaye ninazungumza naye huku kwenye mtandao huku. Amina, watu wa Bwana.
Amina.
Anajua mwanawe amekuoa wewe. Sasa anahisi unaenda kuchukua heshima yake ambao alikuwa anaheshimiwa na mwanawe. Sasa anapambana. Ni mchungaji, wewe umeinuka na kipawa cha unabii na kipawa cha utume, ama mchungaji lakini una kalama ya kutenda miujiza, ishara na maajabu. Anaona huyu anaenda kuchukua heshima yangu. Anageuka kuwa Herode. Kwa hiyo na huyu tumuue, usiguse masihi wa Bwana. Herode sio masihi wa Bwana. Amina, watu wa Bwana. Herode na yeyote mwenye tabia ya Herode ni Herode, hawezi kuwa masihi wa Bwana. Mtu ambaye hapendi wewe utumikie kusudi lako, mtu ambaye hapendi wewe uishi maisha ya vile Mungu alivyokuandalia, huyo hawezi kuwa masihi wa Bwana. Lazima aende. Mimi mtu yeyote kama anatafuta auwe huduma yangu, unaona nimeanza kazi hapa, alafu mtu akitafuta kuiua, huyo moja kwa moja amejitia katika kundi la Herode. Simwachii Bwana, lakini nitaomba maombi kwa Bwana na nitamwambia tu Mungu, huyu naye ni Herode mwingine ameinuka kwenye hii kazi yako hapa. Mwambie Mungu, huyu ni Herode mwingine ameinuka kwenye huu mtaa hapa wa biashara yangu. Huyu ni Herode ameinuka kwenye hii ndoa yangu. Ni Herode ameinuka kwenye ajira niliyo nayo. Herode ameinuka kwenye vipawa ulivyo navyo. Mwambie Mungu. Amina, watu wa Bwana. Kumbuka ni mtu. Na Yesu akasema makwazo hayana budi kuja, lakini akasema eti ole wake mtu yule ayalete mtu. Heri afungwe kamba yenye jua, mtu jiwe kubwa la kusagia atupwe baharini. Hakusema pepo.
Hakusema roho iliyopo ndani ya huyo mtu. Maana ukiwaleta wataalamu hapo wanajua sana Biblia, waliosoma vyuo vikuu vyao vile, watakwambia ni hiyo spirit iliyo inside spirit ni mtu. Yesu kasema. Unanisikia? Unafikiri Yesu mashetani hayajui? Angesema ni inabidi mshughulikie hiyo roho iletwayo makwazo, ole roho. Amesema ole wake mtu. Yesu anamjua mtu kamuumba mwenyewe, hata mashetani anayajua, ni malaika aliwaumba mwenyewe. Kwenye eneo la kushughulikia watu lazima tushughulikie watu. Haleluya. Hata ingetokea vita ya namna gani, lazima tushughulikie watu wanaozuia usipate kazi, usipate mtaji, usikae vizuri na mme wako na mke wako ndani, usifurahie kazi yako unayofanya, usifurahie vipawa Mungu ameweka ndani yako. Hao watu ni wakushughulika na wao. Haleluya. Wana tabia moja kama ya Herode. Wewe mwenyewe unaweza ukawaza jambo gani limezaliwa mwaka huu, alafu likaishia wapi? Limeishia wapi sasa? Huu mwaka kuna mambo mangapi yamezaliwa kwako na ulianza, yameishia wapi sasa? Biashara ngapi ulianza mwaka huu? Zimeishia wapi? Vitu vingapi ulibuni mwaka huu? Vimeishia wapi? Utundu gani ulianza mwaka huu nyumbani mwako kwa ndoa yako? Umeishia wapi? Umeishia tu kukata tamaa. Plani ngapi ulianza mwaka huu juu ya huduma yako? Vimeishia wapi? Vimepotelea huko. Yaani leo mwisho wa mwaka huna chochote, ile mpango ulioweka, tukitafuta mpango kazi, hakuna ambacho kimefanyika kwa usahihi, kwa sababu hukujua wakati wewe unapanga kuna Herode anainuka anatafuta kuua. Na kwa kuwa huu mwaka mwingine unakuja wa 2022 na tuna mipango ya kupanga ya kuanza, before tuianze lazima tumteketeze kabisa Herode wa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima Herode tumuondoe kwanza,
Amina.
vinginevyo hautakaa kwenye hiyo nafasi yako. Hakitafaa hicho kilichozaliwa kwako unachokizaa mwaka 2022. Mungu ambaye mimi chombo natumika mbele zake ataifanikisha njia yako.
Amina.
Ataifanikisha njia yako.
Amina.
Ataifanikisha njia yako.
Amina.
Maisha yanahitaji ubabe sana. Watu wadhaifu hawatoboi kwenye maisha. Yanahitaji ubabe. Yanahitaji kukabiliana na maherode sura kwa macho, wachawi sura kwa macho, waganga sura kwa macho, kukabiliana nao. Wamenijaribu wewe hapo tangu juzi jana, na mimi nikajua wanataka tu kuniibia hela wajinga, niende hospitali. Siendi. Nililala hapo jana kutwa nzima, hata kuamka siwezi, hata kuinuka. Kutwa nzima. Yaani leo ungeambiwa utanikuta hapa ninahubiri, usingekubali. Kama ungeambiwa leo ningekuwa hapa nikihubiri, na mimi nilikuwa najua wananijaribu tu. Sababu nikienda hospitali wanatafuta kapesa kadogo labda niliko nako wakaue. Mimi nimeweka mwenyewe labda Ada za watoto wananitafuta ako kafe kaada ka watoto, ka ugonjwa kanatokea pa, unatoa ile akiba ndani, unaenda wapi? Hospitali. Kwa kuwa ile ulikuwa umeweka kama mtoto ndani ifanye kitu fulani, na ukujua wanatafuta tu kuua Herode. Tunamteka nyara, tunamfunga, tunamkata kata Herode wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema tunamteka nyara, tunamfunga, tunamkata kata Herode wa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakwambia kama ungeambiwa leo nitasimama hapa, nitakuwa hapa, nimeketi nazungumza na wewe hivi, ndio ujue Mungu ni mwema sana. Ile Mwanzo 14 mstari wa 40, Mwanzo 14 mstari wa 40. Eti umepata haraka? Umepata haraka Mwanzo 14. Ni Mwanzo 14? Mwanzo 24:40. Mwanzo 24 mstari wake wa 40 imeandikwa, akaniambia, Bwana ambaye naenda machoni pake atapeleka malaika yake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba zangu. Bwana atatuma malaika wake kufanikisha njia yako, kwa sababu Herode anachotafuta ni kublock njia zako. Ndio maana anaua hivyo vitu vilivyozaliwa kwako ili kublock njia zako. Lakini 2022 Mungu ambaye mimi chombo naenda mbele zake atatuma malaika wake, atasafisha njia yako katika jina la Yesu.
Amina.
Mwaka wa 2022 ni mwaka wa njia yako kufanikishwa na Bwana.
Amina.
Nasema kila njia yako itafanikishwa na Bwana.
Amina.
Natabiri tena, kila njia ya mtu hapa na unayenisikia popote, mwaka wa 2022 njia yako itafanikishwa na Mungu aliye hai.
Amina.
Hakuna mahala utakwama.
Amina.
Hakuna mahala utakwama.
Amen.
Kwa sababu kila jambo tunalopanga tutahakikisha Herode wa hilo tunamuua katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ni Uzia tunamuua katika jina la Yesu.
Amina.
Unajua hata Musa wakati anatumwa alikuwa anakataa kataa vile, kuna watu walikuwa wanatafuta kumuua kule Misri. Mpaka wale watu waliposhughulikiwa, Mungu ndo anamwambia okay, we nenda sasa. Wale watu walikuwa wanatafuta uhai wako nimeshawaua. Ni watu mpaka waende. Hapa ndo anaonaga chombo ni mchawi. Sio mchawi, ni watu mpaka waende. Kama ni mtu anatafuta ndoa yako, hautakuwa na furaha kwenye ndoa mpaka huyu mtu afanye nini? Aende. Kama ni mtu anatafuta uzao wako, hautakuwa na furaha mpaka huyu mtu afanye nini? Aende. Ndipo sasa uwe na furaha na uzao wako. Kama kuna mtu mnafanya naye kazi mahali, lakini ni mkorofi, anatafuta kuua kazi yako mpaka yeye aende. Na kama kuna mtu unafanya naye biashara, unafanya naye kazi mahala popote, Kama anatafuta kuua kazi yako, ya kwake ife kwanza katika jina la Yesu.
Amina.
Kama anatafuta kuua biashara yako, afe yeye na biashara yake katika jina la Yesu.
Amina.
Shimo walilolichimba wanatakiwa kutumbukia wao. Mtego walioutega wanatakiwa kunaswa wenyewe. Haleluya.
Amina.
Herode anayetafuta kuua maisha yako anatakiwa kufa mwenyewe. Ndicho kitu Bwana alichofanya. Lazima aanze yeye. Usinishangae mtumishi wa Bwana. Kuna Herode atafuta kuua huduma yako. Ni changa tu umeanza na kuona. Kuna Herode mkuu wa dini anatafuta kuua huduma yako. Mimi nakwambia anatakiwa afe yeye. Mimi natabiri anakufa yeye kwanza katika jina la Yesu. Kwani lengo lake nini kama anatafuta kukuangamiza? Ili aendelee kudumu kuwa na heshima. Alafu yeye kwako heshima yako utaipatia kaburini. Yaani wewe heshima yako ikatokee wapi sasa? Kila mtu anatakiwa kuheshimishwa hapa duniani. Unapoheshimishwa wewe, ndiye Mungu wako anaheshimishwa. Ukidharauliwa wewe na Mungu wako anadharaulika. Haleluya.
Amina.
Mungu wako ataheshimika ikiwa wewe unaheshimika. Mungu wako atadharaulika ikiwa wewe unadharaulika. Waza kama Mungu asingefanya jambo la kumuua Herode, kulikuwa na heshima juu yake? Sababu alivaa mwili ule kumleta Yesu duniani ili kutengeneza heshima. Sasa angefanikiwa Herode kumuua mtoto? Na aliua watoto wengi sana. Kuna vitu vingi sana vimeuawa kwako kwa kutafuta kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwako. Unajua kuna vitu vingi unaweza ukaanza, lakini kuna kusudi moja ambalo Mungu ameliweka. Sasa hiki kinakufa. Herode aliua watoto wengi wasio na hatia. Watoto wa kiume waliuawa. Haijalishi aliua vitu ngapi kwako na kwa majira gani. Wakati huu wa 2022 hata huwa tena Herode watoto wanaozaliwa kwako.
Amina.
Kuna watu tangu wameolewa hawashiki mimba. Sio kama mimba haziingii. Daktari tu angekwambia, oh, unajua mirija sijui imefanyaje. Kuna Herode ambaye anaua hizo mimba. Mwingine akipata inaharibika. 2022 Bwana ataifanikisha njia yako, utazaa mwanamke katika jina la Yesu.
Amina.
Utazaa biashara.
Amina.
Utazaa biashara.
Amina.
Utazaa uchumi mkubwa.
Amen.
Utazaa mambo makubwa.
Amina.
Utazaa kwa sababu Bwana ataifanikisha njia yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kama ni huduma itastawi. Kama tunadili naye mtu sana ni Herode. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila Herode aliyeinuka kutafuta kuangamiza maisha yangu na mipango yangu, huyo Herode ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, hiyo mauti aliyokusudia kwangu impate yeye na uzao wake kwa jina la Yesu.
Kila Herode aliyeinuka kutafuta kuangamiza maisha yangu na mipango yangu, huyo Herode ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, hiyo mauti aliyokusudia kwangu impate yeye na uzao wake kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia mauti kwenye uchumi wangu, hiyo mauti impate yeye na Uchumi wake kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyokusudia katika uchumi wangu, hiyo mauti impate yeye Na uchumi wake Kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia mauti kwenye ndoa yangu, hiyo mauti impate yeye kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia kwenye ndoa yangu, hiyo mauti impate Kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia mauti kwenye biashara zangu, hiyo mauti impate yeye na biashara zake kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia kwenye biashara zangu, hiyo mauti impate yeye na biashara zake Kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia mauti iwapate uzao wangu, hiyo mauti impate yeye na uzao wake kwa jina la Yesu.
Huyo Herode aliyekusudia mauti ili apate uzao hiyo mauti impate yeye na uzao wake Kwa jina la Yesu.
Mimi sitakufa na chochote kilichozaliwa na kitakachozaliwa kuanzia sasa kwenye maisha yangu hakitakufa kwa jina la Yesu.
Mimi sitakufa na chochote kilichozaliwa kitakachozaliwa kuanzia sasa kwenye maisha yangu hakitakufa Kwa jina la Yesu.
Kila Herode anayesimama kutaka kuua kusudi la maisha yangu, huyo Herode ninaamuru afe yeye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila Herode anayesimama kutaka kuua kusudi la maisha yangu, huyo Herode ninaamuru afe yeye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mahala ulipo. Huu mwaka lazima tuanzane na Herode. Unanisikia? Kabla hujaanza chochote, tunaanzana na Herode. Mwaka mpya unazaliwa, mambo yawe mapya kwako.
Amina.
Yawe mapya kwako.
Amina.
Kama ulikuwa mtu wa maumivu, uwe ni mtu wa furaha katika jina la Yesu.
Amina.
Kama uliingia kwenye huzuni mwaka huu, mwaka mpya ujao, wewe uwe ni mtu wa amani katika jina la Yesu.
Amina.
Kama ulikuwa ni mgonjwa mwaka huu, mwaka mpya ujao uwe ni mtu mwenye afya tele katika jina la Yesu.
Amina.
Furaha itawale kwako.
Amina.
Amani itawale kwako.
Amina.
Kila mahali, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi, shuleni wanakosoma watoto wako, sijui kazini kule kwenye ajira, kila mahala furaha na amani ya Yesu Kristo vitawale huko katika jina la Yesu.
Amina.
Sasa lazima tuanzane na nani? Mtoto Yesu tu alipozaliwa, Herode akamtafuta mtoto Yesu amuue. Mipango yako isiwe wazi mbele za watu wengi. Amina. Inawezekana Herode wako ni ndugu yako. Herode wako ni mama mzazi. Herode wako ni rafiki yako mkubwa. Kuna watu Herode wao ni mume au mke. Unataka kuanza jambo, unamshirikisha mwenzangu we. Kwa kuwa yeye anasema hilo jambo, yeye anataka tu kujenga kwao. Natamani mimi mwaka huu unaoanza nipambane, wazazi kule hali yao sio nzuri, sio nzuri. Nikawajengea hata nyumba kule ya vyumba viwili au vitatu, ili hata tukenda basi kwetu pawe pazuri. Habari zikamfikia wifi yako mpendwa. Habari zikamfikia mama mkwe wako mpendwa, shemeji yako mpendwa. Kasema, anakutawala huyo, ajenge kwao. Mwanamke huyo, mwanaume ajenge tu kwao, sikubali. Anainuka, anatafuta kuua maono hayo. Huyo ni Herode. Sasa kwa kumuhurumia, usimpe nafasi ya kujua mipango yako. Hakikisha kwanza una block hiyo Herode spiritual isiingie ndani yake, maana ikiingia ndani yake hiyo roho, hakuna jinsi itakuwa na yeye aende tu. Mwingine Herode wake ni baba askofu.
Ni mchungaji wako kanisani. Baba, nasikia mimi nasikia wito nikatumike, nataka niende mahali. Anaona huyu ni mshenzi nini? Nakwambia anakukandamiza. Baba, mimi nasikia wito mahali, subiri, subiri, subiri. Huyo naye ni Herode. Kwa nini anatafuta kuua kipawa kilicho ndani yako? Sasa ukijua kuna Herode huko, ni bora hizo taarifa, kwa kuwa unasikia anayekusikilizisha ni Mungu. Nenda kafanye. Nenda kafanye Mungu anavyokusikilizisha. Kama una uhakika ni Mungu, wewe nenda. Kwa sababu Herode anaweza kuwa mtu wa jirani ya kwako. Sema Herode.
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 Unayetafuta kuyaua maono yanayozaliwa kwangu mwaka huu, ewe Herode, na kuangamiza kwa damu ya Yesu, na kuangamiza.
Kuyaua maono yanayozaliwa kwangu mwaka huu, ewe Herode, na kuangamiza kwa damu ya Yesu, Na kuangamiza.
Kuna mtu ana maono mwaka huu aende kwao. Si unajua tunaweza tukakaaga miaka miwili mitatu hujaenda kwenu. Mimi hapo Dar es Salaam kwetu naweza nikakaa miaka mingi sijaenda. Umepanga hapo, umeweka kanauli kadogo, na inatokea jambo. Ni Herode tu. Huyo ni Herode. Sema lazima aende kwa jina la Yesu.
Lazima aende kwa
Lazima afe kwa jina la Yesu.
Lazima afe kwa jina la Yesu.
Herode. Hivi huwa unasimama kuomba kweli? Mimi nikikupa maarifa, nenda kati, shughulikia. Ukishughulikia nachokufundisha, sio kwenda tu kukaa nacho basi kutoka hapa. Shughulikia. Nikisema huo mwaka, kwa sababu Mungu ataifanikisha njia yako. Sasa lazima ujue kushughulika na Herode, kwa sababu Herode hatapumua mpaka auwe hicho ulichokipanga. Kwa lazima kuhakikisha muda wote you deal with him. Na Herode ni mtu mwenye mamlaka. Na wewe unajua mamlaka ulio nayo. Una mamlaka ya Yesu Kristo ndani yako. Yesu Kristo amezaliwa ndani yako. Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo amezaliwa ndani yako. Kwa hiyo una mamlaka ya kumshughulikia Herode. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana.